Kitu ambacho tumeshakitolea tamko sisi kama wizara ni skuli nyumba. Huwezi kuwa mtoto unamfundisha chumbani, nursery. Yaani tumeshawaandikia wajenge infrastructure, madarasa ambayo watoto watajifunza. Wote waliotangulia kusema hapa na rais kasema vizuri, elimu ya awali ndio foundation kwa mtoto. Ukimbaka katika umri ule mtoto elimu yake, unamwekea mazingira magumu sana ya kujifunza huko ukubwani. Sasa na Zanzibar asilimia kubwa ya skuli nyingi ni ngazi ya maandalizi. Nitoe wito kwa wamiliki wote wa skuli binafsi, na zate mpo hapa mnatusikia, wamiliki wa skuli binafsi ambazo wana skuli za nyumba, hatutaki tena manyumba yatumike kama skuli. Tunawapa grace period, tumeshawaandikia barua, wengine tumewapa miaka 2, wengine tumewapa miaka 3, wafunge hiyo business, wajenge madarasa ya maandalizi, watoto wajifunze. Lakini school ambazo ni housing tunataka tuzikomeshe Zanzibar kwa mustakabali mwema wa elimu yetu na watoto wetu. Na hili tunasema wale wamiliki, lakini pia we mzazi, mzazi mwenzangu, unampeleka mtoto wako kwenye mazingira yale unayaona. Na hili swali mimi siku zote husema skuli nyumba zitaendelea kuwepo ikiwa sisi wazazi wenye watoto tunakubali yale yanayoendelea, na kama hayatuingia akilini kuona kwamba hapa namkosesha mtoto wangu kukua kiakili. Ngazi ya skuli ya maandalizi, mtoto anajifunza through games and plays, halas, acheze, aimbe, aruke, ndio huko ndani ya chumba atarukia wapi? Maadili ndio atanusuru taifa letu, na maadili yanaanza na sisi walimu. We have hidden curriculum in our education system. Haipo, mwanafunzi hajaambiwa ajifunze, lakini kwa sababu upo kila siku anakuona mwalimu, anakuoneni mnavyofanya mambo yenu, wanajifunza zaidi katika hidden curriculum kulikoni ile formula ambayo tuko nayo darasani. Katika kurejesha hili, walimu lazima sisi wenyewe tujirekebishe katika matendo yetu wakati tunapokuwa mbele ya wanafunzi, tunapokuwa katika mazingira ya kazi. Lazima mwalimu tuwe ni kioo cha jamii. Nimefurahi waliotangulia kusema wamesema hapa, wakati unapochagua profession ya ualimu, you have to sacrifice your freedom. Huwezi. Kuna baadhi ya mambo ikiwa ni mwalimu hutakikani kuyafanya. Achilia masuala ya kiimani, achilia mbali haya. Mimi nakumbuka mimi mwenyewe ni mwalimu, by profession ni mwalimu. Kuna skuli binafsi fulani sitaki nitaje, kipindi hicho niko Suza, walikuja wanataka induction program kwenye department yetu, tukaenda kuwafanyia mafunzo walimu wao, walikuwa wanaanzisha shule mpya. Kwenye party ile nilikuwa na train professional ethics and conduct for teachers. Tulikuwa tuna interactive session kulikoni kuongea zaidi, kuongea na walimu wale, kuexplore insight zao, how they feel being a teacher. Katika kitu kimoja ambacho nilikuwa naongea nao nikawaambia, ukiwa mwalimu hata kama unakunywa, privacy. Huwezi mwalimu ukawa unalewa tirarira hadharani, unaanguka. Huwezi. Basi aliruka, basi I don't want to be a teacher. How it is possible? That is my personal life. There is no personal life when you are choosing teaching.
Kwa sababu nafanya mwanafunzi anajifunza. Sasa mwalimu wewe ulewe tirarira barabarani, halafu asubuhi unaamka darasani kweli? Nikamwambia ikiwa unafikiria utayafanya hayo, you are going to ruin the mind of our students. Tusiwe sehemu ya kukwamisha ndoto za vijana wetu. Lazima tukiri, tunazo kesi za kusikitisha za baadhi ya walimu ambazo zinakatisha tamaa. Zinakatisha tamaa si tu kwa watoto wetu, si tu kwa serikali, lakini kwa wao wenyewe. Unamhurumia. How he or she became a teacher. Kwa hiyo wakati tukijadili haya kwenye jumuiya yetu hii, naomba tujadili sana sehemu muhimu ya maadili katika profession yetu ya ualimu. Mimi huambia ikiwa atatokea mtaalamu yoyote awe ni mwalimu ana A zote lakini hana maadili, hili ni bomu ambalo linaenda kuiangamiza jamii. Ni bomu. Silaha kubwa ya maarifa ni maadili. Maarifa bila maadili ni bomu zaidi ya Hiroshima.
Mheshimiwa, tuna changamoto hii, tuna uhaba wa walimu, hususan walimu wanaofundisha science, hasa hasa katika skuli za A level. Mwalimu anayefundisha A level ndiye huyu huyu anayefundisha na O level. Sasa tuchukue mfano tu, mheshimiwa, kila mwaka tunatoa wahitimu wa science na wanapata matokeo mazuri. Tuchukue mfano tu kwa Zanzibar yetu, kwa skuli zote, iwe kila mwaka tunatoa wahitimu 500 tu, kwa miaka 5 tungekuwa tuna wahitimu wangapi? Tuna wahitimu 2500. Kwa hivyo kama tuna wahitimu 2500, tutegemee tungewapata walimu 2500 ambao wangekava haya matatizo yaliyopo, lakini wale vijana hawapo. Tujiulize, wako wapi? Je, wakishafundishwa wakishasoma hapa Zanzibar hawarudi? Au je, ndio yale ambayo yaliyosema kwenye risala kwamba ukimuuliza kijana anakuambia kwamba mimi walimu sitaki. Hii inagongomelea msumari juu ya kuona yale maslahi ya walimu. Tunaomba, tunashukuru Dr. Mwinyi katuongezea, lakini sasa tunaomba sekta ya elimu na ualimu iangaliwe tena kama ambavyo risala yetu imesema.
Kwanza kabisa, baadhi ya walimu wa Zanzibar wanapata mishahara midogo isiyokidhi gharama za maisha ya sasa. Hali hii inasababisha walimu wengi kukata tamaa, kuingia kwenye madeni au kufanya kazi nyingine za kujikimu kimaisha. Mheshimiwa, madeni ni mengi sana. Unapata mshahara umeongezwa, lakini baada ya siku tatu nne tuko meupe. Kwa hivyo kwa kweli tunaomba sana jambo hili Mheshimiwa ulizingatie, sababu jambo hili linaathiri utendaji wa kazi. Kwa upande mwingine, maslahi yasiyokidhi katika kada ya walimu napelekea vijana wengi wanaomaliza kidato cha nne, kidato cha sita kutokuwa tayari kujiunga na walimu katika ngazi ya stashahada na shahada kama ilivyo katika mtaala mpya ambao unataka wale wenye daraja la kwanza na la pili wa kidato cha nne kujiunga na shahada ya walimu na wenye daraja la kwanza na la pili kwa kidato cha sita kujiunga na shahada ya kwanza. Mheshimiwa, ukiuliza vijana ambao wamemaliza form 4 na form 6 wanataka kujiunga na fani gani? Wengi kati yao basi walimu si chaguo lao. Hasa hali kwa kweli si hali nzuri. Kupo uwezekano wa kufanya vijana wetu hawa ikada ya walimu wakaipenda kama hivyo na kuna kada nyingine. Tuna wasiwasi ikiwa maslahi ya kada ya walimu hataimarishwa na ukifanya kada hii ya walimu kwa yenye kuvutia, idadi ya vijana watakaojiunga katika vyuo vya walimu wenye sifa itapungua na inaweza kuwa na athari kubwa kwa siku za baadaye katika upatikanaji wa elimu kwa watoto wetu kutokana na kutoa walimu wa kutosha, kukosa walimu wa kutosha. Tunapendekeza serikali ifanyie marekebisho ya viwango vya mishahara vya walimu ili viendane na hali ya maisha sasa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna malalamiko ya walimu kutolipwa stahiki zao kwa wakati, ikiwemo malimbikizo ya mshahara, huduma ya likizo na posho za mafunzo, na hata kucheleweshewa malipo ya posho ya ufiwa na malipo ya kazi maalum na usahihishaji wa mitihani ya taifa, na wakati mwingine kulipa posho chini ya kiwango kinachopangwa kisheria, hasa hasa katika sherehe za elimu bila malipo kwa walimu wanaotoka sehemu moja ya kisiwa kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo naiomba wizara inapowatumia walimu hao iwalipe kwa mujibu wa viwango vilivyopo kisheria. Napendekeza serikali iweke utaratibu mzuri wa kulipa stahiki hizi kwa wakati na kwa uwazi ili kuongeza ari na morali kazini.